Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Ni wakati mwingine tena, karibu mwanamichezo hapa J&R Mtita TV. Tunaenda kupata dakika chache za uchambuzi kutokana na mchezo ambao umechezwa jana pale Chamazi Azam Complex, mchezo Yanga dhidi ya Wanankurukumbi Kagera Sugar, ambapo wameweza kulala kwa mabao 5-0, tukiwa na mabao ya Aziz Ki matatu, Fiston Mayele pamoja na Bernard Morrison ambayo yamewapa ushindi mkubwa sana da Young Africans, kukiwa na mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi cha jana, tukiwa na tofauti na kikosi ambacho kimecheza kwenye Azam Sports Federation Cup siku chache ambazo zimepita. Mimi naitwa Babu Ali, siko peke yangu, niko na mwenzangu Clinton Epimac kwa ajili ya uchambuzi katika dakika 90 ambazo za mchezo wa jana pale Azam Complex Chamazi, Yanga akiwa ni mwenyeji. Bila kusahau tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, KD Car Accessories, Clean Chef, bila kusahau Tony Touch mkata umeme. Hapo baadaye nitakupa vizuri sana habari zao, na pia usisahau kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kama @JRMtitaTV kwenye TikTok, kwenye Facebook pia ni J&R Mtita TV na Instagram kama J&R Mtita TV. Clinton Epimac, twenzetu tukaangalie dakika 90 ambazo zimechezwa siku ya jana pale Azam Complex Chamazi.
Yes.
Mchezo ambao ulikuwa na ari kubwa sana wakati unaanza. Tumeona Young Africans ikiweza kupata ushindi wa mabao 5 dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao ulikuwa muhimu sana kwa Kagera Sugar, mchezo ambao ulikuwa muhimu sana kwenye NBC Premier League kuonyesha direction vile ambavyo ligi inaelekea ukingoni. Jana kwa kutazama mchezo wa Yanga ukiwa ni mchezo ambao una mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi, mwalimu Nasreddine Nabi alivyokipanga kupata matokeo ya ushindi. Kiujumla, tathmini ya ule mchezo kwako uko vipi?
Kwa namna moja au kwa namna nyingine mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo mzuri kweli kweli, tumeweza kushuhudia pale katika dimba la Azam Complex Chamazi. Lakini tathmini yangu kwamba Dar es Salaam Young Africans wameweza kupata alama tatu katika mchezo wa jana, alama tatu kwa kishindo na kuibuka na ushindi wa mabao 5-0. Lakini kiujumla kulikuwa na mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Stephane Aziz Ki, wengine wakiwa wanazungumza kwamba kiwango cha Aziz Ki kimerejea, watu ambao walikuwa wanasema kwamba kiwango chake kimeshuka, imekuwaje? Lakini ukweli ni kwamba mbali na Aziz Ki kuweza kupiga hat-trick yake ya kwanza toka ajiunge na Young Africans, lakini bado fomu yake haiko kama ambavyo wanayanga wengi walikuwa wanaitarajia, au sisi wadau wa soka ambao tulikuwa tunaitarajia. Fomu yake ya ASEC Mimosas ni tofauti kabisa na fomu yake hii ambayo yuko nayo kwa Dar es Salaam Young Africans. Japo jana ameweza kupiga hat-trick, lakini ni mchezaji ambaye aliongoza kwa kupoteza mipira mingi katika eneo la katikati. Kwa hiyo bado changamoto bado ipo kwa Stephane Aziz Ki, namna ambavyo anacheza. Kwa kipindi kirefu Dar es Salaam Young Africans wamekosa mtu mbunifu kwenye eneo la mwisho. Tumeona mara kadhaa walikuwa na wachezaji hao baina kwa mfano kama kina Haruna Niyonzima, namna ambavyo walivyokuwa wanyumburifu katika eneo la midfielder, offensive midfielder, kiungo mshambuliaji. Lakini walikuwa wanatarajia kwamba Stephane Aziz Ki baada ya kuja atakwenda kumaliza tatizo hilo. Maana tumeona kocha Nabi alikuwa anamtumia Faisal, lakini bado Faisal asili yake ni defensive midfielder, ni kiungo mkabaji. Namna ambavyo alikuwa anamtumia, alikuwa anamlazimisha kucheza katika eneo lile. Ndio maana magoli mengi sana Faisal alikuwa anafunga kwa kupiga mashuti, lakini sio mchezaji ambaye alikuwa anatengeneza nafasi nyingi sana kwa mshambuliaji. Kwa hiyo ni changamoto ambayo Dar es Salaam Young Africans mpaka hivi sasa bado wanayo. Hawana namba 10 ambaye ni mnyumburifu, anaweza kutengeneza nafasi nyingi sana kwa mshambuliaji Fiston Mayele. Yanga wanakosa mtu kama Clatous Chota Chama ambaye kwa upande wa Simba huwa anafanya kazi kwa ubora wa hali ya juu. Na Simba hii ambayo tunaizungumzia msimu huu, Ndo safu ya ushambuliaji ambao inaongoza kufunga magoli mengi. Lakini pia safu hiyo ya ushambuliaji ambao tunasema inafunga magoli mengi, washambuliaji wao ambao walikuwepo sio typical labda namba 9 ukiondoa Jean Baleke ambaye amekuja wakati huu, walikuwepo kina Moses Phiri, kina Saido Ntibazonkiza ambao kwenye msimamo wa wafungaji bora wapo katika tano bora. Kwa hiyo ubora wa safu ya ushambuliaji wa Simba imetokana na kuwa na kiungo mbunifu, mnyumbulifu kwenye kikosi kama Clatous Chota Chama. Kwa hiyo hata kwa Yanga wanahitaji mtu huyo wa kuwa anakuwa mnyumbulifu kuunganisha safu ya kiungo kwenda kwa washambuliaji Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki tumeona amecheza, labda huenda magoli ambayo ameshinda jana ataenda kumtengenezea motivation na kumshushia pressure ya namna kuweza kujitahidi kuingia kwenye mfumo kwenye michezo ijayo ambayo inakuja.
Sasa hapo kwa Stephane Aziz Ki tunaona jana amefanya vizuri, amepata hat-trick, goli ambalo ameshinda. Leo nimeona mitandaoni kuna story nyingi sana ambazo zimeandikwa kuhusu Aziz Ki. Kipindi cha nyuma kidogo tunaona media zilikuwa zikimsema Aziz Ki kuhusiana na kiwango chake ambacho anacho. Unadhani Aziz Ki akiendelea kupewa nafasi zaidi, tumeona kama mechi ya jana ameanza, kwa mechi zinazofuata labda mechi ya dabi na mechi nyingine za kumalizia na mechi za kimataifa ambazo zinawakabili Yanga, anaweza kuwa ofa kile kitu ambacho mashabiki wadau wa soka walikuwa labda wanakihitaji, au kurudi kwenye kile kiwango ambacho amekionyesha Aziz Ki wakati ndo anaingia pale Young Africans?
Kwa changamoto ya Stephane Aziz Ki kwa hivi sasa sio nafasi. Nafasi ameshapatiwa mara kadhaa, mara nyingi sana ameshaweza kupatiwa nafasi. Ni namna ya yeye jinsi ambavyo anajitengeneza kwenda kutekeleza majukumu ambayo anapangiwa na kocha wake Profesa Nabi, namna ya kuweza kwenda kuyatekeleza uwanjani. Tumeona mara kadhaa toka Stephane Aziz Ki kuna mechi kubwa kabisa ambayo kama ni mchezaji daraja kubwa kabisa ambaye anapokea mshahara mrefu Young Africans, lakini akawa anaanzia benchi. Tumeona hivyo na Club Africain, ni mchezo mkubwa alianzia benchi, lakini michezo mingi sana tumeona anaanzia benchi ya TP Mazembe, anaanzia benchi wakati ni mchezaji ambao mwenye daraja la juu. Sio kwamba kiwango hana, yani kwenye mpira tunasema, kwenye soka tunasema kuna class, ushaona? Klasi yake ya Aziz Ki ni klasi ya daraja la juu, lakini changamoto ni form ambayo yuko nayo kulingana na matakwa ya timu au matakwa ya kocha ndani ya uwanja, namna gani ambavyo unacheza kwa kuleta faida kubwa zaidi. Changamoto ambayo ipo kwake, huwa anapenda sana kukaa na mipira alafu hana uhakika nayo namna ya kuweza kuificha, ndio maana inapelekea kuweza kupoteza mipira mingi uwanjani, kupoteza nafasi nyingi uwanjani, kwa sababu anajaribu kukaa na mipira wakati bado kuificha kwake inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatakiwa abadilike sasa, awe ni mchezaji ambaye anapiga one touch kama Aucho, akipata mpira anapiga square pass, akipata mpira anapiga penetration pass ili kuisaidia safu ya ushambuliaji kuweza kufunga magoli mengi. Tumeona zilipita kama mechi 4 Fiston Mayele bila kufunga goli. Hii inatokana kwa sababu ya viungo ambao wako nao hususan katika namba 10 hawamlishi vizuri, yani huduma ya mipira haimfikii kwa haraka na wakati sahihi. Tumeona hata magoli ambayo anafunga Fiston Mayele ni magoli ambayo mara nyingi ye mwenyewe ndo anakuwa anajitengenezea zile nafasi. Kwa mfano kama goli ambalo amefunga jana dhidi ya Kagera Sugar ni goli ambalo ye mwenyewe alitengeneza speed yake, maturity yake, namna ambavyo alimwadaa beki na akaweza akafanikisha kuweza kupiga goli, lakini anakosa huduma za zile penetration pass. Na ukiangalia Dar es Salaam Young Africans wamesajili wachezaji wengi, wana wachezaji wengi katika eneo la kiungo ambao wanacheza deep kama Aucho, kama Mudathiri, kama Sure Boy, lakini hawana yule offensive midfielder ambaye anaweza kuwapatia matokeo kama Clatous Chota Chama.
Maisha yanavyozidi kwenda Ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.